Tumekuwa tuna kiu ya maendeleo kwa muda mrefu na tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliliona hilo. Kwa muda mfupi wa miaka miwili na nusu tumekuwa tuna miradi mingi mikubwa na yenye tija kwa wananchi wetu. Tunamshukuru sana Rais, lakini tunawashukuru nyinyi Chama cha Mapinduzi kwa sababu kama msingesimamia serikali vema, basi naamini tusingepata miradi hii na tusingekuwa hapa ambapo sasa tupo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto chache kama ambavyo mwenyekiti wa kitongoji amesema. Sisi Itandula kwa sababu tumekuwa tuna kiu sana ya maendeleo, tumekuwa tukiwaomba sana wafadhili. Baadhi ya sehemu tumefanikisha. Shule ya msingi Ilamba tuna kisima kirefu, tuna tenki, watoto wanapata maji safi na salama. Vivyo hivyo Kimilinzoo. Lakini PDF walitusaidia kijiji cha Nyigo pia. Lakini kuna taasisi nyingine jina nimelisahau kidogo, ipo inatusaidia pale Nyigo pamoja na Kimilinzoo kutujengea sehemu kwa ajili ya watoto kunawia mikono. Lakini kinachotusikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoomba wafadhili waje kutusaidia, meneja wa maji wa RUWASA wilaya ya Mufindi anawapigia simu na kuwapa karipio kwamba Itandula kuna mradi, kwa hiyo hamruhusiwi kufanya hicho unachotaka kukifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukipita kwenye shule zetu utaona watoto wanapopata shida ya maji. Na jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti wangu wa halmashauri analifahamu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba eneo hilo tusaidiwe, pamoja na kuwa serikali yetu ni sikivu na inatuletea miradi mikubwa ya maji, basi tunaomba hata wale wafadhili wanaokuja kusaidia waachiwe watusaidie, kwa sababu lengo ni moja, kuhakikisha vijana wetu na wananchi wetu wanapata maji safi na salama.
Kwa hiyo na sisi tumwige Mheshimiwa Rais, tutoe hulo lutito hilo. Ile milioni 25 tumeshaitenga kwa ajili ya kumalizia jengo hili. Na mimi naamini wakipewa 25 hapa yatafanana tu na yale. Lakini jengo lile unaloliona la kule chini lile tumeshaingiza kwenye budget. Kwa hiyo watapewa fedha kwa madarasa yote. Haya. Wawe na subira na hela ikija niombe wafanyie kazi. Lakini mbele ya mkuu wa mkoa na mbele ya Mheshimiwa DC hapa, mimi niliahidi kuleta parachichi mwenyekiti kwa ajili ya kupamba hapa uwanjani. Na zenyewe nimemwambia mkuu wa shule anikumbushe ili mvua ikianza tu tulete hizo parachichi, mazingira yawe safi.
Kwa mwenyekiti, niungane na wenzangu kwanza kuwapongeza sana na kuwashukuru kwa jitihada kubwa ambazo wamezifanya mwenyekiti. Kwa kweli zimetugusa na tunaahidi kabisa kwamba, nafikiri mkurugenzi umesikia kwamba hela mheshimiwa mwenyekiti amesema ametenga, nategemea zitakuja. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, tumesikia hapa wamelalamika swala la maji. Nimeshawasiliana na meneja wa RUWASA ambao tunaongea naye hapa na tumekubaliana kwamba swala la uchimbaji wa visima liendelee. Kwa hiyo wachimbiwe visima, wakati huo mradi wao utakuja kukuta sisi tayari tuna nini? Tuna visima. Kwa hiyo mwenyekiti, uniruhusu sasa nitoe maagizo kwa mkurugenzi kwamba utaratibu ule wa kupata visima kutoka kwa wale wafadhili wakiwemo Water for Africa na wengineo kama alivyosema mheshimiwa diwani, naomba ufuate. Ufuatwe immediately. Nategemea wiki ijayo nisikie barua imeshafika RUWASA ili tupate watu wachimbe visima kwa ajili ya maji. Itakuwa ni fedheha kwetu kama serikali, kama wananchi wanaweza wakajitahidi kiasi hiki, alafu sisi tukashindwa kuwasaidia kitu kidogo kama hicho. Kwa hiyo mimi hilo niagize mkurugenzi, na naamini nitapata majibu ya hili swala wiki ijayo kwamba barua imeshaandikwa na watu wameshakuja kwa ajili ya kuchimba visima hivi vinapatikana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.